Go out.
Mimi hapa siwezi kuongea uongo. Ninachosema mama mwenye nyumba, mimi hapa siondoki. Sitoki ng'aa.
Twendeni ndani.
Mmezoea eh?
Eh. Twendeni ndani mkaone nani, mkaone nyumba ikoje. Sisi utawala makontara kitambo long town. Sasa sisi nini?
Ah. Ah. Uh-oh. Yaani mpaka najicheka mimi mwenyewe kwa hali hii ambayo nimefikia. Yaani kama kuna mtu ambaye anaangalia maisha yangu angefurahi sana, pia angeenjoy. Yaani nimekuwa kuwa tofauti sana. Lakini nimefanya kitu kibaya sana kwa Sabrina, na wala sikutenda haki kabisa. Sikutakiwa nifanye vile, lakini yuko sahihi. Sasa hapa nafsi yangu mwenyewe ishaanza kunisuta. Ndio maana wanasema ule msemo, yaani mtu ukitoka ukienda kutafuta maisha nchi za mbali, usiondoke nyumbani wakati huo umeharibu. Sasa kwa hicho nilichokifanya kwa Sabrina ndio kilichonifanya mimi Marekani nisifanikiwe kabisa. Yaani nilitoka huku nimefanya mambo ya ajabu. Nimekopa hela, nimemwibia mama. Hata sikufanikiwa kabisa. Kwa sababu ya dhambi zangu zenyewe zinaanza kunihukumu zenyewe kwa zenyewe. Hebu ngoja nirudishe moyo nyuma, nijue nini ambacho kilichomkuta Sabrina na alipata tabu kiasi gani. Lakini kanikataa pale. Hata niliwaje sasa? Nimepata wazo. Kwa unyama ambao niko nao, nadhani nikifika pale siwezi kuongea Kiswahili kama nilivyoongea pale. Najua naweza kababaika kama nikikutana naye tena kwa mara ya pili nikazungumza Kimarekani, anaweza kanielewa, kwa sababu anaweza kaamini mimi kweli nilitoka nikaenda kutafuta maisha alafu nimerudi na kitu. Sabrina, naomba unisamehe sana. Sina budi kwa haya yote ambayo umenimwagia maji, umenitukana vile. Inabidi nikuombe msamaha, alafu nijue nini ambacho kinachoendelea, kwa sababu nyumbani siwezi kufika na nyumbani siwezi nikarudi hivi. Msumari mwenyewe amenikataa. Nikienda nyumbani mama ataniuliza aidha hapa nimefumaniwa guest. Hapana, lazima nirudi tu kwa Sabrina. Yeah, that bingo. I get it.
Sikilizeni wewe, twendeni, twendeni. Twendeni. Wewe vipi unataka kuacha shati? Wewe nitishe nini wewe? Wewe. Ah, dunia nzima itapinduka wewe. Mimi dalali nikilipanga langu halijawahi kwenda kushoto. Ndo miaka yote mimi ndo ndivyo. Nikwambie ukweli mimi. Wewe vipi wewe?
Nyie mmezoea, niliwaambia.
Usiniambie hivi.
Mmeyaona, nikienda nikirudi hatuwakuti.
Asiondoke. Mimi siwezi kuondoka bila serikali kuchukua mkondo wake. Siondoke.
We mama, usitake niongee na vitu vingine visivyoongeleka, nitaongea vitu vingine huko.
Serikali.
Kumbe we ganda la ndizi. Oh.
Sasa dalali, mbona umenipeleka nyumba yenyewe sielewi, umesema ina simbodi na tena kicheki mizozo kibao. Tatizo ni nini?
Wewe hujaelewa, sio hivyo, wewe hujaelewa bado. Yaani iko hivi, yule kibonge yule. Kibonge karukaruka mule ndani, kafungua fungua masimu bodi yale kapukura paka nyuma, kule chini kulikuwa kuna tiles katoa toa, kaka vilu mpala. Ndio yule mwenye nyumba anataka afanye research mule ndani. Atengeneze vitu vyote ambavyo vilivyoharibika ili vikae sawa. Yule mwenye nyumba anakufanyia wewe ili mradi wewe uwe sawa tena zaidi ya sana. Kuwa be free ndugu yangu, be free. Ndio nyumba za mjini hizo. Ndio nyumba za mjini. Kwa lazima ziwe hivyo kidogo. Lakini mwanzoni mimi niliona kama ile nyumba inatulia, lakini baadaye ndio imekuwa kama hivi. Wale Waswahili tu na wale, kwa sababu Waswahili na mimi nawaletea Uswahili hivyo hivyo, ushanielewa? Wale na Wakazania, yani wanavyotaka na mimi nataka mara mbili. Mimi blaza black and white, utakavyotaka na mimi ndo nataka. Kwa hiyo pale kila kitu kitakaa sawa. Wewe nisikilize mimi, yule mwenye nyumba atakuwekea sawa. Wewe mpaka uende chooni babu, mambo ya chooni achana nayo. Achana nayo. Ila yule mwenye nyumba atakufanyia mpango, wewe lipa miezi 4, miezi 6 au mwaka kabisa. Ukishalipa hilo, mambo yanaenda sawa babu. Kwa hiyo hapo kama una kishika uchumba kidogo nipe. Sitaki unipe nani huo.
Yaani madalali wengine bwana, eh? Wewe ni yako tu, eh?
Wewe usijali, nipe tu kishika uchumba.
Hela basi lakini nyumba yenyewe bwana umenitafutia ina choo, yani simbodi, yani iko tu mradi maneno mengi tu, unaongea nini tena?
Atatengeneza limeisha hilo. Kuhusu choo pale wewe mwachie mwenye nyumba atakuwekea sawa. Alafu wewe mambo ya choo usiangalie sana babu. Kwanza lazima uende chooni, kuna muda unavunga, una balance mambo madogo kama yale. Alafu mwenye nyumba nishaongea naye, anataka wewe akufanyia vitu ambavyo ni hatari. Wewe si una hela ndugu yangu, wewe una hela. Upagaishi na mtu. Kwa ukishalipia pale kama miezi 6, mwaka hivi anakujengea choo tena kwa yule mama anavyomjua, kwa sababu wewe unafanana na wazungu wale wa Ugerukani kule, atakutengenezea choo cha kukaa babu. Ukitaka kukaa unakaa, hapo kuna kimkono kinatoka pakacha kinakutawaza taratibu. Mwanangu wewe utaenda mbali wewe. Wewe 20 babu, wewe unaenda mbali. Kwanza usiwaze, kuwa na amani.
Bwana kweli bwana, maneno mengi shida kweli.
Baridi Mwarabu, wewe usiwaze. Jambo lako mimi nitalisimamia mwanangu. Yaani wewe mtu akipigana na wewe, mimi naingilia kati naanza kupiga na mimi. Mimi sinajua hayo mambo. Wewe poa, kila kitu kitakaa sawa. Wewe mwanangu, baridi mbona pale nyumba itahamia na mambo yake itaenda shwari mwanangu. Mimi siwezi kumwacha Mwarabu eti namuingiza mtu mwingine. Oya.
Mwanangu, yaani ukisikia kuyatimba, sisi tumeyatimba haswa, na balaa ndo hili hapa tumeshalipata. Tunafanyaje sasa mwanangu? Wewe huna akiba hata kidogo?
Sina hata akiba mama.
Kwa hiyo Chidi, unataka kuniambia huna akiba wewe hata kidogo?
Sina.
Yaani hapo ndipo unapofeli, hapo tu ndipo unapoharibu kila kitu. Na ndio maana kila siku nilikuwa nakwambia Chidi, katafute kazi. Sikuwa na maana mbaya. Ingekuwa unafanya kazi una hela, tungeweza kulisolve hili jambo. Lakini mpaka sasa hivi hapa mtatuzi wa hili tatizo sijamjua bado ni nani. Marekani hapatikani, shemeji yako hapokei simu, ambaye ndio mke wa Marekani, na yule ndio alikuwa kimbilio letu sisi kwenye jambo lolote, sio mvua sio jua, sisi tulikuwa tunamkimbilia shemeji yako. Leo hii hata sielewi inafanyaje kwa hapa tulipofikia, pita chini pita juu, tutadhalilika.
Sasa mayo, haya mambo tunatakiwa tuyasolve, sio kwanza kulalamikiana hivyo.
Hapa tulalamikiani, tunaambiana ukweli. Laiti kama wewe ungekuwa una kazi, haya yote asingetukuta, na yangetukuta ungeyatatua. Lakini shida yako wewe umekazania mziki mziki mziki, na bado pia huo mziki wenyewe haujakulipa. Unaiba hela ndani, unaenda kuimba mziki. Eh?
Sasa hapa mimi unataka nifanye nini kama sio kukuongea, yani nikwambia tu ule ukweli kwamba mwanangu hapa umekosea moja mbili tatu. Silalamiki, tunaambiana ukweli. Japokuwa na wazo, sijui kama litakuwa wazo zuri.
Wazo gani mayo?
Unajua na wazo gani?
Mkubwa akose haki.
Hebu nenda kwa shemeji yako. Mguu mosi, mguu pili, mpaka kwake. Tukajue kwa nini apokee simu yetu.
Sasa mama, mimi sina hapa kila kitu. Sina hata nauli.
Wewe ni mtoto wa kiume baba. Kaza. Yaani hapa utembee. Na sio kutembea tu, hata kutambaa. Tambaa, lakini hakikisha umefika. Wewe ni mtoto wa kiume, acha kujilegeza. Hebu he he he. Nyanyuka. Nyanyuka uende. Sio kanitibua mambo mengine yako kwenda kwenda.
Sabrina. Oh, Sabrina. I'm sorry. I'm sorry baby. Unajua nimekuja hivi Kimarekani kwa sababu pale nilikuja kwako sijaongea Kimarekani. Niliongea vile katika hali ya kukuaminisha tu kwa sababu ya shida. Sometimes na forget, nasahau. Sabrina, ingawa ulimwagia maji lakini nikuelekeze. Najua kweli mimi nimekosea, lakini nimewaza mambo mengi sana Sabrina. Na pia nimekuja hivi niweze kukuaminisha kama kweli mimi nilikuwa Marekani, sijawa sehemu nyingine. Okay? Look at me. Look at me.
Hivi wewe, hivi unajielewa unachokiongea?
Okay, Sabrina. Ni kweli, lakini nilikuwa naomba unisamehe sana Sabrina. Mimi sasa hivi ni mtu mwingine nina hela. Unajua niliondoka kipindi kile ulikuwa na matatizo, kweli niliondoka hivyo. Naomba unisamehe Sabrina. Lakini mimi kiukweli sasa hivi nimerudi hivi kwa sababu nakupenda. Okay. Nimerudi hivi kwa sababu nakupenda. Na sasa hivi sikufichi, mimi naishi maisha mazuri. Sema tu kidogo ni challenge, yani ni changamoto zimenipitia mimi BOB. Ndio maana unaniona hivi. Ndio maana nikasemaje, nikajiuliza maswali mengi kwamba mimi na wewe kipindi kile nilikuacha katika hali mbovu. Nikaenda Marekani, na ulikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo nimewaza nikaona sio vizuri. Je, nimerudi hivi nataka nijue ile mimba ulitoa au ulijifungua? Na kama ulijifungua, nataka nione huyo mtoto wangu yuko wapi ili tuweze kulea mimba katika maisha ya starehe na burudani, okay?
Hebu funga kwa bakuli lako, afu jifikirie mara mbili mbili, sawa eh? Nimekumwagia maji, hujatosheka. Unataka nini tena? Nishakwambia mwanaume ni muuaji eh? Wewe mwanaume ni muuaji kabisa kwenye maisha yangu. Habari za kuniuliza kuhusu mtoto naomba uishie hapo tena ukome. Au amekufa au hajafa. Sawa eh? Koma, umeelewa?
Ni kweli nilikutelekeza, lakini sasa hivi ndio muda wetu wa kuweza kuenjoy mimi na wewe. Naomba unipe hifadhi vizuri nilale. Alafu Alafu nibadilishe, unipe hata t-shirt zako, nibadilishe nguo, niwe vizuri. Alafu mimi kesho utajua tu kweli kuhusiana na mimi. Na mimi tutaishi vizuri. Mimi na hela benki na madollars. Okay, baby Sabrina.
Wewe Marekani wako ushoko huko. Peleka huko huko, umeelewa eh? Tena unione kama kituo cha polisi, sio unanielewa? Umeelewa eh? Yaani wewe umenifanya niishi na binamu yangu kweli? Binamu yangu kabisa, binamu wa damu niishi naye, natoka naye kimapenzi kwa sababu yako. Nimeteseka na mimba miezi 9. Wewe.
Okay, Sabrina, tuachane na yote. Mimi lengo langu kubwa nataka nijue mtoto wangu yuko hai au amekufa.
Hivyo unaongea nini? Sitaki kuuliza habari za huyo mtoto. Sitaki kuniuliza habari za huyo mtoto kabla awe amekufa, awe hajafa. Usiniulize. Pumbavu wewe. Utaponiona unaona kama kituo cha polisi, sijui unanielewa? Shenzi mkubwa wewe.
Vipi mwanangu? Shika tano basi. Tano basi mwanangu, mbona hivyo? Vipi mwanangu? Hapa nimekuja na mambo haya mawili. Jambo la kwanza kujua umefikia wapi ile harakati nilikuwa nimekuelekeza.
Ah, wewe mieyusho mwanangu. Yaani ulinipa kazi wakati unajua kabisa kinachokwenda kutokea kule ni 1 2 3.
Wewe ndio umezingua. Mimi nilikuwa najua wewe unaenda pale unamchukua ule mtoto mnaenda kuongea pembeni. Wewe umeenda naye kuongea neno la tukio, ulikuwa unataka kitokee nini?
Sasa mimi nilifika hata dakika 2 sijamaliza pale ndo nampanga jamaa anaingia, ningefanya nini? Alafu yani naingizwa ndani kabisa kama mwanamke, yani nakatisha viuno mimi yani. Alafu wewe unachukulia simple tu.
Sikiza nikwambie. Kazi yote ina matokeo mawili. Ukiwa mwanajeshi utapigwa risasi utakufa, usipokufa vitani ndio utakuja utakula pesheni utatoboa.
Basi basi inatosha. Shida yako ni nini?
Sasa acha ujinga. Ile plani A ishafeli. Sasa tufanye plani B, ndio imenileta hapa. Hilo ndio jambo langu la pili. Hela zipo utawala. Tunafanyaje? Mimi ndo na kila kitu, mimi ndo master plan. Raundi hii nakupa njia zote. Kazi ile ile na hela inaongezeka. Tunafanya kazi.
Tata la tata mfumbile tata. Siwezi nikafanya hiyo kazi. Yaani kama unataka kufanya kazi kama hiyo niliyoifanya mimi, kamtafute mtu mwingine.
Oa. Mimi nilikuwa nakujua mwanangu, wewe mwanaume kidumu unafanya kazi. Au shapagaa vihela bado vipo kama hivi ni unapendeza. Umelizika navyo. Hivyo vinaisha. Force tufanye kazi.
Kwa mambo yasiwe mengi, nimesema hivi. Yaani mimi hapa Labanikani siwezi kufanya kazi yako. Kamtafute mtu mwingine mwenye ujuzi kama niliyokuwa nao mimi akufanyie kazi hiyo, lakini mimi siwezi. Nafikiri umenielewa.
Kaa mwanangu, waze ufikirie. Hela zipo kama vile ulivyozitumia. Si umeona umekuja hadi umeng'aa hivi, unadhani hela zipo zile zile ndio ulizotumia.
Au sio bana?
Kosa cha kufanya, kaa ufikirie, ufanye kazi, hela zipo.
Utafanya kazi na watu ambao hawajielewi.
Acha uoga tu, unataka hela.
Fanya kazi za kipumbavu kama hizi kweli.
Jose, cheers.
Yeah. Mambo ya kizungu haya, mimi mambo haya mimi sijazoea hata kidogo. Ila we madam. Ah.
Unajua nimeamua nikutoe out kwa sababu nilikuwa napenda tuongee kidogo. Ya siku ile tulizungumza, lakini sikuelewa vizuri, na unajua wewe ndo tukija kwenye mambo ya ulinzi, security, you're the one at home. Tell me something.
Haki yangu madam. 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 Mimi naomba nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Si umeelewa hicho kitu? Madam.
Kwanza bosi wangu, mimi kwanza naomba nikupe heshima kwa sababu umeniheshimisha. Mimi mambo kama haya hapa si ya nini. Dombo ni dombo ni drosti nini wine. Mambo ya wine wine haya, mambo ya wazungu. Lakini leo bosi wangu, kwa heshima umeniweka hapa chini, umenikalisha na kula wine. Bosi wangu, heshima kubwa sana ikufuate wewe.
Kidogo tu.
Yeah, si umenielewa? So na kuhusu habari sasa hiyo wewe unaihitaji, mimi naomba nikupe za chini ya kapeti leo hii, si umeelewa? Bwana huyu bwana wanamuita mumeo huyo Marekani.
Eti Marekani. Marekani mlima magimbi tu ule ndo ile fursa kaipata za kwenda kufanya kazi za ndani Marekani kule, eti ndo kana yeye ni Marekani.
Hot.
Yule mlima magimbi tu. Morogoro, Mapogoro hoi.
Nisikilize sasa kwa makini na maneno ya kuingia kichwani,
Ndio.
si umeelewa?
Nakuelewa.
Huyu bwana si mtu mzuri kwako wewe, hata kwa kusingiziwa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nacheka na watu majirani hapa mtaani, tofauti na wewe muda wote uko ndani tunakula nini AC, ila mimi ni mtu ambaye nacheka na watu hapa majirani, sawa. Hili jambo au hili tukio alokupiga sasa hivi, hili lilikuwa ni cha mtoto, ila mimi tu niliamua nikae kimya, kwa sababu nikasema kwamba bosi wangu labda pengine moja mbili tatu, labda sielewi kinachoendelea, lakini kitu kilichokuwa kinakuja kingine au matukio lingine lilikuwa ni kubwa kuliko hili, si umeelewa?
Okay.
Kwa sababu jambo la kwanza alikuwa amepanga na watu baadhi, mimi najua kila kitu, na watu baadhi, wewe waje wakuue
Oh.
ya lengo na mazumuni aweze kumiliki nyumba, aweze kumiliki magari, aweze kumiliki yale makampuni yote ambayo wewe huko unayasimamia.
Lakini Mungu si Asumani ya Rabi, Mungu si Jakobo Toba, Mungu nisaidie. Kaja na kufumbua, kanileta mimi cheusi.
Nisikilize, kanileta mimi cheusi kwako wewe, nije nikwambie ukweli, na mimi nimekuja kwa miguu yote minne tena, miwili, nakwambia ule ukweli, yule mtu ni hafai, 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 hafai tena.
Hivi unajua mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu na ninampenda mpaka leo. Nimekuwa namthamini sana, namgharamikia, namhudumia, si yeye tu, pamoja na hata familia yake. Nimegharamikia kuhakikisha kwamba anatoka Marekani, maisha aliyokuwa anayaishi ya shida, serikali ilivyokuwa inamdeport kumrudisha Tanzania, nikamwambia it's okay, just go home, I will take care of you. Nikamweka awe na nyumba, chakula, nini, mimi nafanya kazi, namtake care. Nimekuja ndo mwanaume ambaye nilikuwa naamini naweza kuishi naye vizuri, you know. And then anakuja kufanya kitendo kama hichi cha kulala na house girl, na ulikuwa unajua hata kuniambia, like just to give me a wake up call like.
Madam, nisikize madam kwa makini. Mimi sio kila kitu naweza nikakufikishia wewe taarifa kwa haraka, lakini kuna mambo ambayo mimi nina uwezo wa kukufikishia taarifa kwa nini kwa haraka, sio, umeelewa?
Yeah.
Ila yule bwana, mimi ninavyokuambia, yule bwana ni hafai hata kwa kusingiziwa.
Yaani yule mwache aende aende aende, akwende mwana kwenda zake. Ila akirudi kwenye maisha yako wewe, wallahi billahi, mimi nakuelekeza utakuja kunishukuru mimi na utakuja kunikumbuka mimi maneno yangu ninakwambia. Yule mtu ni hafai hata kwa kusingiziwa. Mimi nashukuru leo umeniheshimisha. Kijana wa watu niko smart, sina mambo mengi. Nashukuru tumekaa wote meza moja hapa tunagonga zetu nanilii hii wanaita nini? Dompo. Don't store store.
Hiyo ni wine, red wine, yes.
Wine. Ah, tajiri yangu wine, mambo ya wine wine. Ah, mambo ya kina lili wine wine.
Yeah, it's a red wine.
Umeona? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wewe kwanza, jambo la kwanza nathamini uwepo wako.
I actually don't know why I could even date a man like this. If I just think correctly myself, you know, I'm actually going crazy. I don't understand. Like, okay, let me go to the toilet. I will be back soon. And I want to talk on the telephone. I'm coming back.
Toilet. Haki ya Mungu. Hili ni dodo kwenye mpapai, yaani dodo kwenye mfenesi, yaani dodo kwa mtaalamu, mtoto wa Tabora Chelsea miliamie. Kitu haiwezekani. Chaka tu chaka. Ya man. Haiwezekani, nataka kusingiziwa hapa sasa hivi. Mimi ndio nimekuja kuamini kwamba mtu hana sura, hana muonekano, lakini anamiliki mtoto mwenye mtoto wa kitajiri, mtoto wa kitajiri anamiliki. Ah, deki. Deki. Lazima nimtilie vitu vya hatari hivi. Ah, we, kitu kimetoka Sumbawanga hiki, kitu cha mafua. Nitakuwa mjinga mimi. Nikose dodo kwenye papai. Kisa nini? Kisa yule Marekani.